Asante sana.
Ubora wenu siku ya leo ulikuwa wapi dhidi ya Young Africans?
Jana nilisema jana tumetoka kuwafunga Pamba, tumewafunga Mashujaa. Kasema ule wembe Pamba na Mashujaa tutakuja kuwafunga Yanga, jana nilisema replace. Yanga ni muda mwingi wanakata sana mpira. Sisi tumerudi nyuma, lakini tumerudi nyuma tuko na plani yetu. Tutarudi nyuma katikati ya uwanja. Tukipata mpira tupige mpira mirefu tupata magoli. Na kweli magoli yote tumeona yote mipira mirefu. Yanga wanakuja wanashambulia, sisi tukinasa tunapiga mpira mirefu tunapata goli. Kwa plani
Tumeweza kuwaona wachezaji wengi ambao wametokea Yanga hapo kwenye timu yenu. Hivi unafikiri kwamba changamoto gani ambao walikuwa wameweza kupata hasa kutoka katika uwanja? Tumeweza kushuhudia wachezaji wengi ambao wametoka Yanga walikuwa nao katika kikosi chenu, na pia tumeweza kuona pia juhudi zao katika mechi hii ya leo. Hivi unadhani kwamba performance gani ambayo mmeandaa nao mpaka kukabiliana na waajiri wao wa zamani?
Nasema kuna Makambo na Yakuba wote kutoka Yanga. Ni uzoefu. Na waacha timu za zamani lazima waoneshe. Kwa mimi mliacha lakini bado uwezo nao. Wenyewe umeona uwezo wao, tupambana hadi tupate matokeo.
Mwalimu, mlivyokuwa mnaongoza kipindi cha kwanza kwa idadi ya magoli 2-0, watu wengi walitarajia huenda mngerudi nyuma na kuwaruhusu sana Yanga kuweza kuchezea mpira, lakini hiyo ilikuwa tofauti. Nini ambacho uliweza kuwaambia wachezaji kipindi wanarudi kipindi cha pili na hatimaye kupata goli lingine ambalo limeendelea kuwapa ushindi?
Niwaambia mrudi nyuma rahisi kufungwa kwa sababu washambulizi wa Yanga watakuja golini kwetu. Kwa tukabia juu watakuwa tupo golini kwa rahisi kuwafunga. Ndio tulichosema hiko kwamba tukabie juu, tusikabie chini. Tukabie juu na kwa rahisi, tukabie chini rahisi kufungwa.
Mwalimu, shukrani.